The so-called friends within his sister yangu alipika mboga hapa jana, na mimi kuna kitu sifanyangi, sikulangi mboga. My sister cooked vegetables here. Me I don't take vegetables. Sasa nyinyi mnajua. Mimi sikulangi mboga, siwezi kula mboga ushago hizo miaka zote. Nikule kuje mboga Nairobi. So guys, ile nilisema jana, nilisema from the bottom of my heart, okay? I value that guy. That is the guy we all have seen what he went through. So kama kuna masikio, asikie. You want to start your own hospital. You want to start your own bank. You want to start your own kiango. Nyinyi, focus on one thing. Focus on sisi kwa sisi. MC Chris na hiyo mboga yote. Focus on sisi kwa sisi. Utasaidia watu wengi sana. Wacha hii kelele sijui mnataka kuanza serikali yenu. My friend, nyinyi hata kufungua tu duka gava can frustrate you to death.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
I was telling Master that kuna watu wanafaa kukata off. Mmoja akiwa ni Jennifer, mwingine akiwa ni Nyakwar Janeko. And I gave him potential reasons as to why. Okay? So it is upon him to act because, guys, those people have really diarrheaed on that guy's possibility of growing up. Okay? Yeah. Mi nasemanga ukweli na mimi mwenyewe siogopangi mtu yote. Hawa watu wamekunia kwa chances za master ku grow kwa hii platform. Ili sufuria hau ya
Kuchemsha maji.
Nachemshanga maji kwa sufuria kwa sababu sina ile birika. Unajua mimi nakwanga mtu genuine. Nachemshanga maji huyu mtoto kuoga. Sasa wacha tuendelee. I was telling master that I want to prepare tea as we speak. I was telling master that if he still keeps the so-called friends within his sister yangu alipika mboga hapa jana, na mimi kuna kitu sifanyangi, sikulangi mboga. My sister cooked vegetables here. Me I don't take vegetables. Sasa nyinyi mnajua. Mimi sikulangi mboga, siwezi kula mboga ushago hizo miaka zote. Nikule kuje mboga Nairobi. So guys, ile nilisema jana, nilisema from the bottom of my heart, okay? I value that guy. That is the guy we all have seen what he went through. So kama kuna masikio, asikie. Number two, I hate dramas. I was telling yours truly here kwa guest that I hate drama. Drama za upuzi. Unajua kuna zile drama za unavoidable dramas. Kama ile yenye iliisha. That is what we call unavoidable drama. There's nothing you can do. Okay? Mboga is healthy. No, me, I'm healthy without the mboga. If mboga will make me healthy, then I beg. Nataka kuwekelea hizi vitu za ugali nipeleke nje. Takataka inachukuliwa saa hii. So, Tuache kubembeleza watu in the name of marafiki. TikTok hakuna marafiki wa ukweli. Kila mtu anataka downfall ya mwingine. Okay? I hate dramas, drama zenye. How do I call these types of dramas? Dramas that you have no idea about. Those are the dramas I don't like. So nilikuwa naambia King Master achungane na hawa wanawake wawili, Nyakwar Janeko na Jennifer. Kwanza Jennifer ameweka bidii kuangusha King Master. Ai! Aki mi ningekuwa King Master hata ningemnyonga. Jennifer has done everything it takes King Master rudi kwa ground. King Master akileta mama yote kwa kamera, Jennifer anakuja, "Hey, hiyo mbora nilishakula." You know guys, let me tell you. Women are jealous. Mwanamke akisikia mwanamke mwingine akisema ule mtomba, hata uwe na nini atakuacha. That is why you see Simba J yesterday was telling King Master atachoka na definitely alichoka. Ukisikia mwanamke anaenda kuambia mwanamke mwingine huyu alinitomba, definitely that woman cannot. Wacha kwanza nini? Niwaambie ukweli sasa. The mission ya Jennifer ni kusambaratisha uhusiano kati ya ule anaitwa nani, Simba something na King Master. Okay? Now unajua Jennifer has nothing to lose. King Master has a lot to lose, including financial support and whatever. Okay? So, sijui wale walikorogea King Master. Po! King Master alikuwa na stress. Mlikuwa kwa live yake after nime disconnect. We had a very nice game at night. After ku disconnect alikuwa na stress. Sijui nani alikuwa anampigia. He was so stressed. Mpaka nikamwambia aende aoge na maji baridi alale. I told him, my son, I told him aende aoge na maji baridi alale. I was so stressed. Na umejua ni stress ya kujitekea kwa sababu wewe ukiweka Jennifer karibu na wewe. Kwani hao si ni marafiki zangu? Where do we meet them? Where do we call each other? Mimi kwa siwezi imagine ati niko na call kwa Jennifer ama Nyakwar. Siwezi imagine hiyo such kind of a thing. Jennifer wakati wote King Master amepata mwanamke, Jennifer shafika hapo. Huyu ndiye amenitomba, hiyo mboro ni yetu, wewe tuma pesa tukule. Sasa hata mtu anaogopa kukusupport because anajua Jennifer atakula. Unaona? Mwanamke hata anaogopa kukusupport because anajua Jennifer akishasema kwa kamera, wewe tuma hizo pesa tukule. What does that mean? She's a toxic friend. Na King Master doesn't learn. And Nathaniel pia. Wacha pambane na vitu zake by the way. Because advising mtu doesn't learn ni ngumu sana guys. It is so difficult ku advise mtu a learn. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana, ni ngumu sana. Hao ndio watu bado utaona na hang na wao. Unashindwa kwani King Master ni mumu. You're a mumu man. Ama ni nini? The same people utapata ni watu ndio anaenda kuhang na wao. Hata irisindi mara 10. What are you doing, son? Cindy hawezi ingia inbox ya mtu asisaidie King Master. Anajua maisha ya King Master, hata yeye anamwombeanga mazuri. Si ndio? Lakini hawa wawili, Nyakwar na Jennifer. Na wajeni niwaambie. Mimi naisi siogopangi hao wawili, nyinyi ndio mnawaogopanga. Hakuna the most dramatic break or heart or friendship breakup that will be more weird and more chaotic kama ya Nyakwar Jennifer. Hakuna. Hakuna the most dramatic. Hakuna dramatic breakup yenye itawahi kuwa kama yenye itakuwa kati ya Jennifer na Nyakwar. I've been seeing vitu, sijui kama TikTokers wanaonanga vitu mimi naonanga. I've been seeing instances of Jennifer has always has something to say about Nyakwar. But Nyakwar has always deemed her Kwani huyu rafiki yangu haizi, huyu rafiki yangu tumefanya nao vitu mingi. Huyu rafiki yangu, this is a friend in crime. You know what, what, what. Ukianza kuongea hivyo, obviously hata kama mimi nilikuwa nakuchamba, kama nilikuwa na cha kusema na pause. Ukianza kuongea hivyo, hata kama ni mimi na pause kidogo. Okay? Aya. There's an ongoing TikTok revolution targeting you want to form your own government, you want to start your own hospital, you want to start your own bank, you want to start your own kiango. Nyinyi, focus on one thing. Focus on sisi kwa sisi. MC Chris na hiyo mbogi yote. Focus on sisi kwa sisi. Utasaidia watu wengi sana. Wacha hii kelele sijui mnataka kuanza serikali yenu. My friend, nyinyi hata kufungua tu duka gava can frustrate you to death. Kufungua tu duka. Mimi nachukia venye vijana hujichocha. I hate the way vijana hujichocha maze. MC Chris and your team, please just focus on sisi kwa sisi. Just focus on sisi kwa sisi. Saidieni hao watu wanaumia, hao watu wako na cancer, hao watu. Let us help them. Tuache sasa kuingia kiburi, tuanze kusema oh, tunataka kufungua serikali yetu. My friend, in which country? In which country? Let us just focus on helping the minor that the government cannot help. The most vulnerable. Tuna establish mtu mgonjwa, tunaenda kusaidia. Tuna establish watu wanataka kujengewa boma, mtu analala kwa street, tunaenda kusaidia. Hivyo tukikuja, what Eric Omondi been doing? Okay? Somebody record this for MC Chris because me I don't fear anyone. I don't fear anyone. MC Chris, focus on sisi kwa sisi. That will be most important thing. Na hiyo utakuwa umesaidia watu big time. Lakini hii ya kujichocha, you want to open a government. You want to open a hospital. You want to open Kiango. You want to open your own what? Focus on team sisi kwa sisi. Saidia wananchi. Okay? Focus on team sisi kwa sisi, MC Chris and your team. You are doing a very tremendous job. Philanthropist or charity or volunteer giveaways ni watu wachache sana. So I would urge you to focus more on the giving aspect. We establish mtu mgonjwa the way we did to Kaluma's father. Watu wanaenda wanamsupport. Nyinyi ndio mna establish a genuine case. Okay? German machine, how are you? Mjua sijawahi expect unaweza ongea matope. Imagine. Imagine since I became an adult, I've never expected in a place where your input is required, you can talk nonsense. What the fuck? Anyway, not every person, anyway. I don't want to talk bad, he's my friend. So, let us focus on sisi kwa sisi. Tuachane na very big ambitions like you want to establish a hospital, you want to establish sijui what. To focus na sisi kwa sisi, tusaidieni watu, establish genuine cases, tunakimbia tunasaidia hivyo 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 hivyo. Those charity events are very important. Okay? Watu wanasaidiana sana. Watu wanasaidiananga sana under such scenarios. Okay? Unasaidia mtu. I love what people did to Kaluma's father. That was the most amazing thing, maze. Na mbarikiwe sana. Kila mtu alitoa, watu wa nduthi, watu wa matatu, watu wa TikTok, watu wa online. Mungu awabariki sana. Okay? Wale walifanyia mtu kitu, kijana kitu, Mungu awabariki sana. But let us focus on helping each other. And number two, please, number two, ambieni vijana wachukue kura. Please, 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 please. You cannot change a government by word of mouth. Tafadhali. Tafadhali. Sawa. You cannot change government by word of mouth or through TikTok. Advise these young men wachukue kura, waende wapige kura. Hakuna kitu kingine, otherwise we'll be making noise forever.
Sawa? Kila mtu achukue kura. Wakati wa kupiga kura, tupige kura as a uniform team. Okay? Because most of us youths hata tunanga ID. ID ya mtu ilipotea 2017. Most of us hatuna kura, hatuna hata ID. So we just follow, hey, yeah, one time, two time, three time. Ikifika siku ya election, tunavuta bangi. Ikifika siku ya election, tunavuta bangi. You see where the problem comes in? That is why the government understands youth very well. Hapo ndio gava huwa inatupiga 10-0. Hapo ndio gava inatupiganga 10-0. The gava is very clear. Wanajua hizi ni kelele za chura, hata hawavutingi. They know very well. Unaona hata wale wenye wanaendaga kwa maandamano, hey, hey, kiango, free kia, what do what? Out of 100, only 10 people wako na ID na wako na kura. The rest are just noisemakers. Hapo ndio gava inatushindia. So if you can focus on mobilizing these people, okay? Because the only legitimate way to do away with this two-term, one-term government thing is through election. Na sisi hatunaga kura. Hata mimi sijui nilipiga kura mwisho mwaka gani. You see the problem? That is where the problem begins. So if at all somebody can listen, MC Chris, to focus nayo sisi kwa sisi manze. Sawa? Yeah, to focus nayo sisi kwa sisi. Let us do the best we can. Okay, tusaidie wananchi wengi sana wanahitaji usaidizi. Kwanza hii platform, this TikTok platform has helped us in unveiling a lot of needy people. Hii platform tu imetusaidia kuestablish needy people, watu wengi sana wanahitaji usaidizi. Sawa sawa. So we know them. MC Chris has been one of the most philanthropists I know on this platform, together with yours truly and Kioi and the rest. They know genuine cases za kusupport. Wanajua, si ati hawajui. Wanajua genuine cases za kusupport. They know. So if you identify a genuine case, just like Eric Omondi does, tunakuja sisi wote, we go as a whole team. We do away with it. Like Kaluma's father, done. Next tunaenda kwa Mama Gift, done. Tunaenda kwa sijui nani, done. Hivyo tu. Let us just focus on the charity aspect of it. Lakini hii kelele ingine tunataka kuanza sijui, oh, we want to build government, sijui we want to build our own hospital, our own school. Mtu wa kumsambuini. Mnataka kujenga hiyo hospitali wapi kwanza? Where are you going to build that hospital that everybody will access? Nauliza tu. Hiyo si utajengea wapi? So that everybody can access. Nauliza tu. Hiyo si mtajengea wapi ndio kila mtu access? Mtu wa kumsambuini. Mwingine ako Butula na ni supporter wako. Sawa. So the most important thing, let us focus on the charity. Charity is the best manze. Tutakuwa tumereach out to so many souls na tumesaidia so many souls. Sawa sawa. Yeah. Tutakuwa tumesaidia so many souls hapo. Hapo nje watu wanateseka. I know you know of a friend. Okay? Mwenye anateseka. I know you know of a friend mwenye anateseka. Tukiwa tunajikusanya hivyo tusaidie huyu mtu, tutakuwa mbali. Lakini hii madhugudhanio tumeanza ya sijui tunajenga usi yetu. Tunajenga kiango, my friend. Hata serikali haiwezi allow mjenge hospitali kama haitaki. That is the most unfortunate. And there's nothing you can do. With the government, there's nothing you can do. My friend. Hi. There's nothing you can do. Si mliandamana mkachoka. Bana nyinyi mnacheza. If you guys can listen to focus. To focus tu na hii kitu yetu ya sisi kwa sisi. We don't care whether Ruto ameingia kwa serikali. We don't care whether serikali imeingia kwa Ruto. We don't care. We don't care who is the president. Sisi tunasaidia wananchi wenye tunataka kusaidia. And life continues. Okay? And life continues. Hivyo tutakuwa tumeenda big time. Na ukumbuke pia wanasiasa wananunuanga watu just like mtu anasema. They buy people. Ikifikanga time election, hata huyo host mwenyewe anaenda kupiga kura opposite. Mi sijui kwa nini siaminingi watu. Siasa. Siasa, somebody can be pushing you.
Ikifika time ya siasa watu wanakupush, hey, vote for who? Anapewa pesa na vote otherwise. And then hizi platforms zitaanza kutumika vibaya. That is why I'm telling you, hapa mbele maybe hata mtaboeka. Hizi platforms zitaanza kutumika vibaya. They will be spearheading. Zitakuwa zinaanza kuspread different political ideologies. Unashindwa kwani huyu amevuta bangi, ashalipwa. Ashalipwa. Mjue mimi nasemanga ukweli, wanajua nasemanga ukweli. Hapa venye tunaendelea, these TikTok platforms zitakuwa zinatumika to spread or to perhaps align various political agendas. Utasikia mtu ana kampeni fulani unashindwa kwani una yeye ashalipwa. So ile kitu mimi naweza omba we do, let us focus on the charity. MC Chris and your entire team, let us focus on charity. We love you so much. Asante sana kwa kusimama na wananchi. Asante sana kwa kusupport. To focus in na charity. Sawa sawa. Tukifocus na charity, we will eradicate poverty. Tunafungulia watu biashara, muna establish genuine cases. Genuine cases. Unafungulia mtu at least. Okay? Yeah. Ama mweke tu vijana mfungue stage ya pikipiki, mweke tu vijana watano wa sita kwa hiyo stage, mfanye as in some tangible things. But the issue you want to open your own hospital kiango, those are nini? Those are imaginations. So tusikuwe na expectations mingi. Let us focus on sisi kwa sisi TikTok part of it. Okay? Sisi kwa sisi TikTok part of it. Or other well wishers watajoin. That is part of it. Lakini hii mnataka kufungua hospitali yenu kwa nchi gani? You know the government of the day very well. Tofauti ya serikali ya Ruto na ya Museveni, it is the years he has served. You know very well the government of the day. Sawa. So guys, asanteni sana wale walisupport Baba ya Kaluma. Mungu awabariki sana. Wale walisaidia, wale wanasaidia Mama Gift, Mama Gift tunaenda kwake huu mwezi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Sawa sawa. Let us keep helping. You never when your door will be knocked. Sawa sawa. Yeah. But this you might want to open hospitals, you know, hiyo hospitali itaserve mtu wa Msambweni. Mtu wa Msambweni atakuja hospitali aje? Of which the government cannot even accept. You know how the government of the day operates. In the most tyrannical way. Sawa. So let us focus on charity. We love that. Let us focus on charity. Tukuange tu date fulani fulani tunaenda kusaidia mtu fulani fulani. You have a team. The best way to make this happen, you have a team that identify genuine cases. Okay? Yeah. Na mna make posts, mna make awareness. Tarehe fulani fulani tunakuja kwa mtu fulani fulani. Bas. Sisi wote tunatoka. Sawa, tunaenda. Tuna support fulani fulani. Otherwise, you see what Eric Omondi has gone through na sisi kwa sisi. Eric ana identify genuine case, ikiwa ni uongo anashika mtu. He called DCI the other day kwenda ku arrest wale watu walikuwa na act. You see that woman and man who had stage managed. Huyu mama amefukuzwa nje ya plot, si mliona? Kuna watu wali stage manage. Kuna watu wali stage manage mama fulani ati amefukuzwa nje ya plot. You know? Sijui ni Eric Omondi akaenda akawaletea DCI because people, kuna watu wanakuanga wameamini huyo host ama huyo Eric Omondi, so hataki hiyo jina iharibike. That is why he had to go to that extent. Very important. Leo tupeane unga, si ndio? Nani anataka unga? Nani anataka unga? Who?
What is it? Kuna mtu alitumia message jana, sijui Abdul. Dem mwingine ako Gulf. Sijui ule Abdul, sijui naitwa nani, ati amekula pesa zake, sijui nini nini. Guys, I don't solve relationship issues. My own has defeated me. Okay? Yeah. So don't come to me with relationship issues. Mtu alitumia message refu sana. Na screenshot za M-Pesa nini nini. Ati amekulwa pesa leo, huyu jamaa alijifanya wana date. Sijui akamtumia pesa, sijui anunue Uber, kiango, sijui nini. Ha? Mzee, mimi hizo siingilii. Sawa. Niliona hii message refu sana. Ati amekulwa pesa sijui na jamaa gani. Nikamwambia hebu nitumie picha yake. Akatuma picha ya Abdul. Huyu Abdul wa Homa. Sasa mimi hiyo naingilia wapi? Mkitana babe nilikuwa. Mkitana babe nilikuwa. Mimi nilikuwa kweli wakitana babe. Akionyeshwa kasusu nilikuwa. No, unajua we just need to be genuine. Wakiitana babe nilikuwa. Ati huyu jamaa amekula sijui pesa ngapi ya sikia ngo. Mimi nikamwambia okay sawa. I will look into it. Juu ani mimi nataka kuanza aje? Nataka kuanza aje? Nataka kuanza aje? Mniambie. Tafuta bibi. Hauni bibi hapo? Unaadresiwa mahali na nani? Kuhusu nini? Kama si bibi kunyonga, kichwa kukua kubwa. Kuwekwa na Base TV. Nini ingine? What is that new? Nini ingine? What is new? Hata naweza taka kusikia what is new. Unajua mimi naweza takanga kusikia vitu mpya. Bibi alinyonga. Kwanza mali safi. Mali safi umejua ni umoja kati walifanya bidii sana ku make sure wali spread, wako na group nyingine mali safi ana benta Githaiga. Ali spread hizo video kwa group akafikiria za Kolo alisijui Kolo atakufa mimi. Mali safi. I am happy mfanyikazi wako alikuzalia. I'm very happy. I'm very happy. Nitaona siku moja venye utamtreat. I am very happy. Mtu apande hapa juu haraka haraka guys, na ukipanda hapa unasema kitu inaeleweka. Sawa. Don't come here with hypothetical problems. Come here. Nani amefika? Nani atakuja kesho ama leo? I have to talk to my babes first. Nijue kama akuje leo ama kesho. Ukipanda hapa juu usikuja na hypothetical problem. Come with a problem we can solve. Come with a problem we can solve. Sawa. Nipandishe moderator kwa hapo atawapandisha tu. Yes, ambassador sijui alikuwa anataka kuuza nini. Sijui nimpe platform saa 7 ama saa ama jioni. Si
Collins, niko hapa.
Ulisema unauza nini?
Ninauza hoodies.
Za kamera za mtumba. Nataka nibaie mtoto dawa, niko na sick child.
Sawa sawa, wacha tusikize sikize watu. Utapewa hiyo time. Haya, kuanzia huko juu unafungua microphone unaongea. Anaitwa Kuru ama ni nani?
Hello, hello. Hello, mambo.
Ha?
Mambo.
Poa.
Mi nilikuwa nataka unisaidie za lunch.
Ango?
Eh?
Ulikuwa unataka? Ah, moderator usiwatoe. Wacha tu niwasikize. Ati ulikuwa unataka? Wa? Heri wewe unataka. Kwani huku nje? Huku nje mko na audacity aje? Eti unataka. Haumalizi kuosha vyombo. Kuna vyombo zako ziko hapa na inaoshwa. Kuna vyombo zako naosha? Guys, mtu anakuja hapa anasema ati yeye alikuwa anataka. Anataka nini? Gigidole. Habari ya China. Sasa huyu amekuja kupigiwa simu hapa. Amuongei? Sema.
Mambo Kolo.
Amuongei? Poa.
Mambo Kolo.
Sema.
Kwaje?
Haki nisalimie tu mara moja tu na wachane naye. What do you mean mambo ukuaje?
Nilikuwa naomba unga.
Saa hii saa ngapi unaomba unga? Saa 5 asubuhi.
Eh.
Kwani ulilala njaa? Ha? Ah, umejua kuna vitu pinauliza tu kwa siku baya nauliza tu. Alilala njaa? Ama? Nanga ring light. Sasa kuweka simu hapa inakuanga ngumu. Babes, unibaie ring light jameni. Hii ni maisha gani nateseka hivi na uko hapa? Ha? Ha? Hebu unmute. Hii ni maisha gani naisha hata sitaki ring light. Nataka kale ka kamera ka rotate. Hawi, kuja tukunywe breakfast. Magi ongea. Magi.
Mambo Kolo.
Poa.
Mimi nilikuwa nataka lunch.
Oh, ulikuwa unataka lunch?
Nilikuwa naomba.
Umbwa.
Enda uombe serikali. Guys, if you cannot use the appropriate language, huko mtateseka. Oi. Sasa ni kazi gani unafanya hapa?
Hey, babe. Hey, honey.
That's it. Hawi. Guys, unaona kitu huyu anafanya hapa? Ametoa nguo zote anafaa kukunja, sasa yeye anazikunjua akimwaga vitu zake.
Wewe, nyinyi mnasema Kolo anachambwa na wamama, simrudishe hiyo moshene kwa wamama wenzenu. To make matters worse, you people are men. Hatutaki kusikia moshene. How much is a ring light, baby?
Depending on the size, the biggest size kuna ya 7000, 5000, kuna ya 4000. Alafu kuna kale kadogo tu, kale si karefu. I think ni 45.
All right, you go get one. You go get one.
Guys, tunaenda kununua ring light after hii. Okay, we are going just to give live, tutaenda. Si mbali. Nitashinda kubeba simu kwa mkono mpaka siku.
Sawa.
Ati nani ananichamba? Nice.
Wamama wenzao.
Guys, you just watch this space, okay? Watch this space. My son, amka, amka hapa. Mbona umemwaga manguo chini hapa? Wewe unasikia tunachamba na uko hapa tu unamwaga manguo. What is it? Mbona umemwaga manguo? Hello? Aling. Anjika. How you take yule ngaling amka dali. Awi aliang sini ni dai bwana.
Talk about that thing. Talk about that motherfucking thing one more time. Unaongelelewa. I will block you.
Adoro.
Then you will know who's got Kolo. Try one more time.
No. Case mara ngukendo. To kwani fadhe, donge fadhe nyoro wuoyo kode maber. En ko rwako to ng'ato bano mna le.
Hey, Howie. Hi. How are you?
En ng'ama en koduoko koro wuok.
Go help daddy get a ring light and you get yourself a toy. Okay, Papa.
Yeah, we are going to buy matoi. Daddy, amka. Amka tukunywe chai kwanza. Weka, weka, stand up. Ukimwaga tena. Ukimwaga tena. Ah. Acha nimletee chai. Guys, mnaongeaje vibaya kwa mazishi? Basically is there to stay.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.